E bwana, mambo vipi? Natumaini wote tunamfahamu Mzee Chui Chui, yani King Rayvanny kutokea hapa nchini Tanzania, ambaye ni msanii bora kabisa na msanii mkubwa kabisa kutokea hapa Tanzania, na sio mkubwa tu, yani kwanza anaiwakilisha nchi ya Tanzania kwamba Tanzania kuna wasanii bora kabisa. Kwanza ukimwangalia msanii huyu Rayvanny ni mwandishi mzuri sana wa mashairi, yani akikuandikia mashairi kwa kweli mwenyewe utakubali, utaomba po kutokana na utunzi wake mzuri wa mashairi. Lakini sio kutunga tu, bali hata katika kuimba ni mwimbaji bora kabisa wa nyimbo ambao huwakosha sana watu wengi, hata watoto wa kike akisikiliza nyimbo zake yani huenjoy yani, na sio watoto wa kike tu, hata maboy wakisikiliza nyimbo za Rayvanny kiukweli unajisikia raha yani, anakosha sana mioyo za watu. King Rayvanny bwana kama msanii bora, lakini alipata shida moja kipindi fulani hivi baada ya kudondosha pete yake ya thamani kabisa yani, lakini mpaka alikata tamaa akiamini kuwa hii pete yake ya thamani hatakuja kuipata tena, lakini Wasamaria wema hapa duniani bado wapo bwana. Bwana, star huyu wa muziki Rayvanny amethibitisha kuipata pete yake ya thamani aliyoipoteza wakati akifanya show huko maeneo ya Mbagala wiki iliyopita. Bwana, hii ni hatari sana, alipoteza pete na kuamini kama angeipata tena. Kupitia ukurasa wake wa Insta story yake, Chui ameshare video ikimuonesha jamaa aliyemletea pete hiyo, huku akisema kuwa kumbe kuna watu wenye roho nzuri. Bwana, Rayvanny alipoteza pete yake ya thamani, lakini kuna watu wa Samaria wema baada ya kujokota ile pete bwana akaamua kumletea msanii huyu Chui, msanii kipenzi cha watu kabisa, mtunzi wa mashairi mazuri na mwimbaji mzuri sana. Huyu mshikaji bwana akaamua kuleta hii pete kwa King Rayvanny Chui Chui na kumwambia bwana, hey, pete yako bwana hii uliipoteza, lakini kamata bwana. Bwana, hii ni Sam Media, ili uendelee kujipatia habari zingine nzuri na za moto na video kali zingine kabisa zaidi ya hii hapa. Ni kusii tuendelee kusubscribe, kushare, kulike na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.